Kaka naona unaandaa logo.
Nilikuwa na post kidogo hapo. Nilikuwa na post.
Posti inasemaje kwanza? Tuanze kwenye posti afu tuondoke.
Yes, tumeshinda goli 3-1 na kimsingi ile goli moja ni mchango wetu Yanga, tumewachangia Rayon ili shughuli isipoe.
Wazee wa michango.
Tumewachangia Rayon goli moja ili shughuli isipoe. Na mmeona wenyewe angalau mechi ilipoanza Azizi Andambwile akawachangia pale, wakasherehekea, baada tukawaambia basi endelea shughuli yetu na shughuli tumemaliza vizuri.
Bwana, alizungumza rais kabla ya mchezo kwamba kabati la Yanga bado liko wazi na mnaendelea kukusanya. Leo kombe la kwanza la msimu.
Yes, kombe la kwanza la msimu, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa ni mechi nzuri ambayo ilikuwa na mwamko mkubwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Tumepongeza sana mashabiki wa Young Africans ambao wamesafiri kutoka umbali mrefu Dar es Salaam, siku mbili njiani kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao. Mzee Tofali, karibu
Tofali la ubingwa la sita, tofali la sita.
kuja kuisupport timu. Tuwapongeze sana Rayon Sports, wamejitokeza kwa wingi na shughuli imekuwa nzuri. Mwisho wa siku nafikiri kuelekea msimu ujao kwenye pre-season, labda itokee Real Madrid wameandaa Madrid Cup, labda itokee Liverpool Cup, ndio tunaweza kupata mwaliko. Ila kwa Afrika hapa naona dalili zishaanza kuwa mbaya, tutakuwa
Huku mmeshindikana kwa hiyo.
Sababu Kaizer Ali
hatualikwi. Kaizer waliingia chocho wakawaita Asante Kotoko. Hawa nao tualika kajua kama Yanga kwa mazoezi siku 10 wanatuwahi. Lakini tumeonyesha kwamba quality always huwa inaamua moments zote zile. Tutasaidia leo hapa nizamini quality. Kwa watu wanaojua mpira, tuzungumzie mpira sasa. Bado Yanga haijapata chemistry yake nzuri, hatujacheza kwenye zile pattern zetu vizuri, lakini unaona nini ambacho kinaandaliwa kutokea kwenye timu. Unaona namna mwalimu anataka kupata kitu gani, lakini bado chemistry ile haipatikani. Kwa hiyo tokea leo haya, ndugu zangu, ni siku 10 tu za maandalizi. Imagine tuna mwezi mmoja kabla ya kwenda kwenye ngao ya jamii. Mungu atupe uhai hadi mlalo.
Ndio, tazame.
Bado ni siku 10 yameonekana mambo haya.
Angalia nini
Tuna mwezi mmoja wa maandalizi. Asante sana. Ya kwanza hiyo. Ya kwanza hiyo.
Nyosha mbele hapa kwanza lionekana hapa.
Rayon Day 2025. Kuja hapa. La kwanza hiyo.
Bwana Ali, vipi wachezaji wapya ambao wameingia?
Ukienda kwenye pre-season ukacheza na madereva taxi, huwezi kushika hii kitu. Ukienda kwenye pre-season na ukawa unacheza na madereva taxi mechi zako, madereva bajaji, huwezi kupata hiyo.
Kina nani hao?
Hakuna duniani bajaji cup. Kuna Rayon Cup na pre-season unacheza unapata. Na mechi haziwezi kuchezwa kama bangi. Mnacheza wenyewe wenyewe, mnaamua mpost matokeo yafananaje. Sasa ndugu bwana, chezeni mechi wazi watu waone. Hizi mechi mnacheza wenyewe alafu mnakubaliana. Rabi tuweke ngapi leo?
Bwana, viwango vya wachezaji wapya vipi kwa
Bwana Maro umekuwa mtu wa football. Sijataka kuwapiga siasa hapa. Bado timu yetu inajengwa. Kilichoonekana leo ni 5% tu ya tunachokijenga msimu ujao. Wewe umeona individual quality Pacome Zouzoua, umemuona Edmund John, umemuona Offen Chikola, umemuona Mohamed DOUMBIA, umemuona Balla CONTE individual, lakini timu bado inatengenezwa. Kwa hiyo wanayanga niwaombe, baada ya tamo za leo tuendelee kuombea dua timu yetu, tuendelee kuwapa muda wajiandae vizuri. Kwa maana nikwambia kama siku 10 tumeona quality hii, maana yake nataka kombe. Piga picha Yanga mna makombe mengi. Rabi hana.
Hali na tunaona Pacome mmempa jezi namba 10, lakini pia kiwango chake ambacho ameonyesha wakati anatoka Rayon Sports, mashabiki walikuwa wanampigia makofi.
Yes. Kaishia pale pale. Yeah. Yes.
Ni kama kuna hasira fulani hivi ameziongeza kwenye msimu huu tofauti na msimu jana.
Pacome Zouzoua ni mwenyewe alinitafuta na akaniambia next season tutatumia jezi namba 10. Nikamwambia kwa nini? Akasema ameondoka Stephane Aziz Ki hapa, ametengeneza ubora mkubwa, wachezaji wote wapya wanaokuja watakuwa wanaiogopa hii jezi. Mimi naamini na uwezo wa kuvaa jezi namba 10 na nikawapa burudani nzuri mashabiki wa Young Africans, tukaendelea pale tulipoishia. Tukamkabidhi jezi namba 10 na leo amejitambulisha mwenyewe kwamba msimu ujao shinteni yetu ni Pacome Zouzoua Profesa.
vipi msimu ujao?
Sasa ubishani ni kazi ya watu wengine, si kazi ni kutwanga tu kaka. Tia kisamvu kwenye mti tunatwanga.
I would like to ask you, Young Africans have your own way of doing some things.
Yeah.
We have a way to produce some great players, like in 3 years, we have Fiston Mayele, we have Stephen Aziz.
Hii bwana, wewe mzungumza na wewe nimekumbuka. Mmemwona Andy BOYELI? Hii.
Wana goli kachekecha kama ninapotaka.
Hii. Au Mungu nipo. Oh.
Mnyamaze.
Last year,
Mimi ndio maana naelewa. Mimi ndio maana naelewa kwa nini timu pinzani zinaweka juhudi kusajili viungo wakabaji na mabeki wengi. Lakini kwa quality ya Andy Boyeli, mabeki wa mkopo, ndugu zangu, itakuwa hatari rafiki yangu. Nunueni wachezaji, tutafuta lawama. Tembo, mmemwona Andy Boyeli? Mmemwona vizuri? Yaani kulia kama kwa Tembo ni wekei yake. Kulia kama kushoto ndugu yangu Andy Boyeli. Astaghfirullah. Beki anacheza miaka miwili, hajamkabe Andy Boyeli. Mungu nipe uhai mimi.
10 za mazoezi.
Na hapo ana siku 10, ukitoa safari siku 2 maana yake ana siku 8. Mungu nipe uhai. Ndugu yangu swali lako anauliza kwamba tuna unawezaje?
I was asking, Young Africans, you have a unique way of producing like excellent players. In the 2 years, you gave us some good, good players like Fiston Mayele.
Yeah.
Last night was Stephane Aziz Ki, and now Pacome Zouzoua and Bobo Boye. Like Young Africans, how are you doing this?
Sisi sifa yetu kubwa ni kuwa makini kwenye usajili. Tunapokwenda kwenye dirisha la usajili, tunasajili kwa umakini sana, kwa sababu tunaamini ubingwa, mafanikio yanatengenezwa pale. Unaweza usipatie 100%, lakini once unaposajili wachezaji wazuri kwa 80% wakaklik kwenye timu, chances za wewe kuwa bingwa ni kubwa. Kwa hiyo pia tunaangalia falsafa yetu ya uchezaji, aina gani wachezaji wanatufiti. Unaona, umeona Pacome Zouzoua, unamwona Boyeli, Zuberi.
I like it.
Sasa waandishi msigeuze kamera.
Focus.
Mambo yasije yakawa mabaya nyumbani. Eh bana, asanteni. Wewe niende kidogo.
Kombe la Rayon Sports. Kombe la kwanza katika msimu huu la Young Africans ambalo wamefanikiwa kuchukua kwenye Rayon Sports Day 2025 ndani ya uwanja wa Amahoro, baada ya kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1. Mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shabani Kamwe, kombe lilikuwa limembeba kombe, kombe lilikuwa limembeba
Lakini mimi nimeanza hiyo.
Tofali, I like it. Yes, I like it. Yanga bingwa. Again, tofali. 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 Limetiki Kigali. Thank you so much. Thank you so much.